Baada ya aliyekuwa mwendesha mashtaka maalumu wa Marekani Robert Mueller kufika mbele ya kamati mbili za baraza la wawakilishi za Congress hapa Washington Jumatano, wanasiasa wa mirengo yote miwili ya Republican na Democratic sasa wanatafakari ni nini kitakachofuata, huku wakiendelea kutoa hisia mseto juu ya iwapo kuna ushahidi wa kutosha wa kumfungulia mashtaka ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Mwenzangu BMJ Muriithi amekuwa akifuatilia karibu matukio haya na ametuandalia ripoti ifuatayo.
I have been in this business for almost 25 years.
Ni vikao vya kamati za baraza la wawakilishi vilivyokuwa vikisubiriwa na mamilioni ya watu hapa Marekani.
Testimony you're about to give is true and correct to the best of your knowledge, information, and belief. So help you God.
Akifika mbele ya kamati za bunge kuhusu sheria na ujasusi hapa mjini Washington,
Let the record show the witness answered the affirmative. Thank you, and you may be seated.
Limited remarks about our report when we closed the special counsel's office in May of this year.
Robert Mueller alirejelea kauli yake ya awali kwamba hakukuwa na shaka yoyote kuwa Russia iliingilia kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016.
There are certain points that bear emphasis. First, our investigation found that the Russian government interfered in our election in sweeping and systematic fashion.
Kwanza, uchunguzi wetu ulibaini kwamba serikali ya Russia iliingilia uchaguzi wetu kwa njia pana na iliyopangwa.
Second, the investigation did not establish that members of the Trump campaign conspired with the Russian government in its election interference activity.
Tuliangazia suala la iwapo kulikuwa na ushahidi wa kutosha wa kutuwezesha kuwafungulia mashtaka ya uhalifu watu waliohusika kwenye kampeni ya urais ya Trump ya mwaka 2016.
It did not address collusion, which is not a legal term. Rather, we focused on whether the evidence.
Good evening, everyone. Sorry for the delay.
Kufuatia vikao hivyo viwili, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema hajafikia uamuzi iwapo ni mwafaka kumfungulia Rais Donald Trump mashtaka ya kutaka kumwondoa, hususan kwa sababu bado kuna kesi zilizo mahakamani ambazo uamuzi wake bado haujatolewa.
There are a pretty live announcement $40 million. We want to have the strongest possible case to make a decision as to what path we will go down.
Tunataka tuwe na kesi yenye uzito ili kuamua ni barabara gani tutakaifuata. Iwapo itabidi kumfungulia mashtaka ya kumwondoa mamlakani, ni lazima iwe ni kwa mujibu wa sheria na wala sio kwa sababu za kisiasa au kitu kingine kama hicho. Lazima iwe sheria, ukweli na uzalendo.
Hii ni baada ya Mueller kuiambia kamati ya bunge kuhusu sheria kwamba uchunguzi uliofanywa dhidi ya Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016 haukumuondolea lawama Rais Donald Trump ya kuwa kizingiti cha utekelezaji wa sheria. Lakini Trump alikuwa na maoni tofauti, akisema kwamba hakuna kipya kilichotokana na vikao hivyo.
Look, I think Robert Mueller did a horrible job, both today and with respect to the investigation.
Nafikiri Robert Mueller alifanya kazi mbovu sana, lakini hii ilikuwa siku kubwa sana kwa chama cha Republican na utawala wangu.
To people, how he ruined people's lives because they didn't remember a date or something very minor.
Nimeona jinsi alivyoharibu maisha ya watu ambao walifunguliwa mashtaka kufuatia uchunguzi huo.
Mueller alieleza kwamba Trump hakuweza kufunguliwa mashtaka ya jinai kwa sababu ya sera ya muda mrefu ya Wizara ya Sheria inayokataza kumfungulia mashtaka rais aliyeko madarakani. Kauli ya Mueller kwamba rais anaweza kufunguliwa mashtaka punde tu atakapoondoka mamlakani
Under DOJ, under Department of Justice policy, the president could be prosecuted for obstruction of justice crimes after he leaves office, is correct?
True.
iliwaacha wachambuzi na maswali kadhaa kuhusiana na mchakato huu wa kisiasa.
Thank you. Did any senior White House official refuse
Sakata hii ni moja ya habari kubwa zilizoangaziwa mno na vyombo vya habari katika miaka miwili ya utawala wa Rais Donald Trump. Kwa sasa macho yote yanaangazia baraza la wawakilishi kuona ni hatua gani zitakazochukuliwa na umuhimu wake, huku Marekani ikielekea kwa uchaguzi wa urais baadaye mwakani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.